Na mtazamaji, karibu kwenye spoti. Kocha wa timu ya taifa ya chess Hugh Misiko anaamini kuwa kikosi cha Kenya cha timu ya chipukizi kinachoshiriki kwenye mashindano ya Bara Afrika kitatwaa ushindi baada ya kuonyesha mchezo wa kuvutia katika michuano ya raundi ya kwanza, pili na tatu jijini Nairobi. Mashindano hayo yanatarajiwa kuendelea kesho, huku wachezaji mahiri wa humu nchini Elizabeth Kasidi na Don Muiruri wakichuana kuwania medali ya dhahabu. Mashindano hayo ambayo yamejumuishwa ama yamejumuisha wachezaji 250 kutoka mataifa 10 yanatarajiwa kukamilika Jumapili hii.
Give on more effort on what they're doing. Actually, parents are pleased, coaches are pleased. So everyone in the chess community is okay with what's being done. It's not an elimination tournament. Even if you lose one game of the 9 rounds, you will play till the last round. So far we have over 30 Kenyan players registered. So far all of them will play till the last round, 9 rounds. We have 4 more rounds to go. So it's not an elimination tournament.